Habari yako mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kuungana nasi. Nafurahi tena kukutana na wewe kwa siku ya leo, kwa sababu huwa tunakutana sana kila wiki, kila wiki tutakuwa tunakutana. Leo sitokuwa peke yangu kwa sababu napenda kuwa peke yangu kila wakati kwenye kipindi hichi cha Wapendanao, lakini kuna mwalikwa rasmi ambaye tutaenda kuongea naye mawili matatu. Kabla sijakutambulisha naye, usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau comment, kulike na kushare pia ili wengine waweze kupata habari zetu. Karibu nikutambulishe na mwaliko ambaye nitakuwa naye siku ya leo, si mwingine ni Forza GAVE. Penda muite Mr. GAVE, yote ya kwake. Leo tutaenda kuchonga naye mastori mengi sana ambayo atakwenda kutuambia kuhusu yeye, hususan kwenye masuala haya yetu ya mawasiliano, kwa sababu ndio kitu ambacho huwa tunakiongelea sana. Tutakwenda kumkaribisha kama hivi. Karibu Forza GAVE.
Asante.
Wazima?
Wazima,
Karibu sana ndani ya nyumba, karibu ndani ya MWK.
tumeshakaribia.
Asante sana. Leo nitakwenda kuuliza maswala machache tu kwa sababu kipindi hichi kinahusu masuala ya mahusiano na tutaenda kuongelea hususan mahusiano. Mpenzi mtazamaji, ni msanii wa muziki, nadhani sio mgeni kwako, unamzoea, unamuona kwenye mitandao, kwenye maredio, unasikia nyimbo zake, show zake hapa na pale. Ni moja kati ya wasanii maarufu ambao tuko nao hapa nyumbani kwetu Uvira. Unaweza ukataja top 5 ukataa kumtaja ndani. Kwa hiyo leo napenda tuongee naye mawili matatu kwa sababu watu wengi sana huwa hawaamini sana kwenye masuala ya wasanii, hususan kwenye masuala ya mahusiano. Forza GAVE, nataka kujua kitu kimoja. Kwa nini watu wengi hawaamini nyinyi wasanii kwenye masuala ya mapenzi? Wao wanasema kwamba wasanii hawanaga mapenzi ya dhati, wasanii ni waongo, wasanii ni matapeli, wanapenda kuwachezea wanawake kwenye mambo yao fulani fulani. Inakuwaga ni kwa nini?
Ya, mi nafikiri hiyo ni usanii wa zamani, ndio watu walikuwa wanachukulia kama music ama mtu akiwa msanii ni mtu wa mademu, wa kuspendi starehe. Ndio ilikuwa muziki wa zamani, lakini muziki wa sasa na usanii wa sasa unabadilika. Unakutana msanii yuko anafanya usanii kazi yake, na ndani kuna mke wake, anaishi na watoto wake.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo tu ndio ilibakiaka, lakini sio kwa kila msanii.
Kwa ni doa ambao ulitengenezwa na wale waliotangulia.
Zamani ni vitu ya zamani, usanii wa zamani ndio watu wakachukuliaka hivyo.
Okay. Sawa.
Ndio ukisema bakaona ni usanii ni vile, na sababu ya kuwachukulia usanii wenda ni uhuni, pengine mambo, lakini sio wasanii tu, washaonea tu wasanii ba mingi ni waselemani.
Sasa kwa upande wa kuoa, na wanasema wasanii hawaoagi kwa sababu mna kauli yenu moja ambayo mnasema kwamba ukioa unakuwa umepotea kwenye karia ya muziki. Hichi kitu nacho kina ukweli ndani yake?
Nafikiri sio tu kupotea kwenye mziki, hata kimaisha na kivyengine. Ukioa vibaya unapoteaga mambo fulani, na ukioa mzuri na kila kitu kinatoka kinaendelea. Ni kuchukua tu kufikiria kama huyu ndo wangu, ananistahili, nampenda, napenda tabia yake, tunaweza tukaishi naye na kila kitu kitakuwa kiko sawa. Lakini kuoa ile msanii anao viko na wanawake
Ila mnaoa mnachelewa sana.
kuoa wanachelewa, sio wasanii tu, hata wengine wanaoa wanachelewa.
Jamani.
Yeah.
Kwa wasanii nyinyi inakuwa ngumu kwa sababu nikisema niangalie top 5 ya wasanii ambao sasa hivi wako on top hapa Uvira, nusu nyote hamjaoa. Ni kwa sababu bado hamjajipanga kimaisha au ndo ule usanii bado mnatafuta?
Sio kujipanga kimaisha, ni muda. Sasa hivi na mimi muda wangu ukishafika nitaoa, disila hapo nitaoa.
Tuongelee kidogo kuhusu wewe, na ni muda sana uko kwenye game la muziki, ni muda kabisa, takriban miaka 10 nadhani,
Wewe kama saba mnane.
7 8 hivyo unaelekea kwenda 10 uko kwenye game la muziki. Ni mwaka gani ambao ulianza mahusiano? Ulikuwa na miaka mingapi kipindi wewe unaingia kwenye mahusiano ya mapenzi? Unasema kwamba nimeshakuwa sasa hivi nataka kuanza kumtongoza mwanamke. Ulikuwa na miaka mingapi?
Umeshakuwa unataka kwanza kumtongoza mwanamke. Ewa, sijui miaka inaweza kuwa ngapi, lakini Mimi ni mtoto mwenye niko mara mazingira nye sikukuwa krane. Sasa sikuwa sikia wenzako mligala, mimi niko krane, naweza fata ule, unaelewa.
Yeah. Ndio, naona hizo.
Sasa sikukuwa gangi vile. Kutana sikumbuki miaka, lakini nakumbuka tu baadhi ya historia. En fait mie Mungu aliniumba mubaya, nikishapenda napendaka mbaya.
Okay.
Nakumbuka tu historia ya kipindi unaandika andika mabarua,
Enzi hizo.
wanabuchana, baandika mabarua wanabuchana. Sasa juu ukutane na mwanamke hivi tuikale sasa tunasimama tuongee, ilikuwa kwa vigumu, ilikuwa kwa vigumu sana yaani.
Ukumbuki ulikuwa na umri wa miaka mingapi kipindi hicho?
Sikumbuki umri, lakini nafikiri nilikuwa mdogo juu nilikuwa naogopa kwanza kusimama.
Ulikuwa darasa la ngapi?
Nilikuwa naanza mimi madarasa viliweza ni compliqué juu nilisomaga ya kukatakata manjia juu mamwae sama nasoma, mama anatupeleka tunaenda Burundi katikati ya mwaka anafanya business yake hata tuacha ya vile.
Okay. Ndio.
Sasa nilikuwa mwaka ikishakatika vile narudia tena naanza omwe miaka 4 yote nifanyaga hivyo, mesingichelewaga kama ningemalizaga mapema.
Ndio.
Hapo nilikuwa mdarasa la ngapi? Troisième primaire. Oui, oui.
Troisième primaire.
Oui, oui.
Ndio ulianza mahusiano tuseme hivyo.
Nafikiri troisième primaire, oui, oui. So, darasa la tatu la msingi ama la nne, sasa sijui kama sijakosea.
Jamani.
Sasa kwa fa unapenda, naamka asubuhi nasema leo marahaba, ule sheri leo ndaongea naye. Mimi nilikuwa kuongea naye kusimama kimya.
Ndio. Ulikuwa kwenye mahusiano yako zamani ulikuwa na kauoga ka kumfuata mwanamke kumwambia unampenda?
Barua ndio kumaliza kila kitu na missionnaire.
Okay. Okay.
Missionnaire mwa nimalize madesa mfra wangu wote. Mwa atake niambie sasa mimi bapitia ngote kwa missionnaire. Sasa niko mligala domo ya mingi. Na mie domo ya mingi mie. Bakinitia naye hivi. Jasho inatoka mbio mio nakimbia.
Ndio.
Sijui kwa ni umri wa miaka ngapi.
Ndio.
Ukiwa unakutana ndo ule mwanamke ndo ule. Si mfano wewe hapa tuko hivi, lakini uko naambia missionnaire masikio hapa, mwambie hivi nampenda, na namwambia yeah.
Ndio ongee. Okay, ndio na hiyo.
Sasa kwa sijui ni umri wa miaka ngapi be.
Ndio. Unaamini ilikuwa ni utoto au ndo ule ulisema wa kukua krane?
Ilikuwa ni utoto, ilikuwa ni utoto na sikukuwa mzoefu, sikuwa navizoea juu kulikuwa hata wa nyuma yangu utoto, wewe utasimama tu pale tu unasimama, kisha simama vile nasema kajua kanaweza hivi.
Okay. Ndio.
Inakuwa kani siku napenda nisimame na mimi mara kwanza nikale naongea na mwanamke, mikoyo inakuya, jasho ya mingi.
Inakuwa ngumu.
Sio unakutana mwanamke nyewe anakuwa gangi sasa.
Haleluya.
Si useme.
Ndio.
Bo unaona ndasema kesho. Uende nasema kesho. Kesho tena waniletee. Uende tu ndasema kesho. Tena waniletee. Uende tena kesho.
Kauoga kako ndani yako.
Yeah, sijui ni miaka ngapi hivi.
Na ukaanza sasa kuwa kwenye mahusiano. Ile ikaisha, ukamtamkia mtu unampenda, mkaanza kupendana naye. Ulikuwa unaishi naye kwenye situation gani? Alikuwa anakuendesha yeye au ndio ulikuwa unamuendesha? Sababu kuna zile mwanamke ndo anapendwa sana mpaka anakuwa juu ya mwanaume.
Mimi napendaga sana majorite.
Okay.
Na kitu kinanisaidiaka nikishapenda sana na mimi napendewaka sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo naheshimiaga sana hisia za mwanamke.
Sawa. Kudeti na mwanamke kuseksi naye ilikuwa ulianza wakati gani?
Ndio. Sijui miaka.
Na miaka hujui.
Sijui.
Unamkumbuka mwanamke wako wa kwanza kabisa kujuana naye kimwili?
Simkumbuki.
Why?
Sijui. Sijui kabisa.
Hakuwa umuhimu kwako, ni ulikutana naye tu zikapita hivyo au?
Kwa kusema buguruguru ya hiyo mimi sikuwa nayo sana. Uko unapita mwile fujo ya kitoto kitoto vile. Na wewe unaweza ukapita mwile fujo tu. Tunoke makopo, unapita mwile fujo sasa tunoke makopo, tunakumbuka sasa tunoke makopo.
Tuzungumzie wakati ushakuwa na akili. Tuache vile vya utoto. Mwanamke ambaye ulidate naye akakufahamu kimwili na wewe ukamfahamu, alikuwa ni mwanamke wa aina gani na ilikuwa kwaje mpaka mkakubaliana kusex naye?
Ilikuwa kwaje? Inakuwa kwaje kwa?
Ya, kwa sababu kuna kile kitu sio, kuna mtu anaishi kwamba Sio kila mtu ndo anaweza kaona mwili wake. Na mpaka anamvulia nguo ina maana ni hivi na vile.
Sasa wewe unaweza aminia kama mpaka sasa hivi mimi sijawahi kufanya hivyo? Hawezi aminia.
Seriously?
Mimi mtoto mzuri. Mimi sivizoei, sivijui.
Kwa hiyo
Kwa hiyo siwezi kukumbuka, siwezi jua hiyo.
unataka kutuaminisha kwamba uliyafanya utotoni, kwa umri huu hujawahi.
Tokea utotoni mpaka kwa umri huu sijawahi. Yeah.
Unakuwa unatuogopea.
Kuongopea nini? Mimi ndawahi mpaka nioe.
Sawa. Mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi, hujawahi kusex naye?
Yeah. Bado.
Kweli?
Yeah.
Kwani unatuogopea?
No, unaniuliza swali mimi nakujibia.
Ndio, lakini kwa ulimwengu wa leo ni ngumu kuamini hicho kitu.
Sawa, mimi ni tofauti na hiyo ulimwengu ambao unakuwaga unafikiria. Kwa hiyo mimi ni mtu niko tofauti, ndio maana huwezi ona hii, huwezi niona sana. Sana papa sa wenzangu juu ingekuwa na kuaga moyo monde sana kama kila aveni nakuwa na contact, lakini mu wasanii wote simu yangu ndio ilikuwa kideranger. Naweza kaa na simu hata we 3 jours hautaona appel. Mimi hata kwa WhatsApp na ku normal inaingia bro. Pop.
Toka nikufahamu mimi kwenye maisha haya ya usanii, kwa sababu mimi nikufahamu kupitia sanaa.
Wewe unaniuliza, naisha kujibia sifai vile.
Sawa.
Wewe si nilikuwa napendana na rafiki yako.
Toka nikufahamu.
Alikujibiaka nini?
Sawa. Toka mimi jamani.
Nilimpigaga hata visu.
Toka mimi nakufahamu kwenye maisha yako.
Usinifundishe mubaya, ni mtoto mzuri.
Toka mimi nakufahamu kwenye maisha ya sanaa. Sawa? Ndio nilifahamiana na wewe. Kwa sababu kabla hujakuwa msanii nilikuwa sijakufahamu. Na wewe ulikuwa hujanifahamu kama mtangazaji.
Okay.
Tukafahamiana kwenye maisha yetu ya sanaa. Nishawahi kufahamu wademu zako wawili, ukiachilia huyu ambaye uko naye sasa hivi ambaye hatujamtaja, wawili ndio nilifahamu.
Okay.
Kuna yule alikuwa anaitwa Queen Victor, alikuwa msanii mwenzako pia wa muziki na akawa mpenzi wako.
Alikuwa demu wangu. Niko na uhakika.
Na mimi ngoja kwanza nitakuja kujua.
Muliste ya demu yangu unamtia, mimi nishakupatia list.
Kwa sababu mimi niliojiana naye akakubali, akasema ndio tuko naye mahusiano.
Akasema. Na ukileta mwingine ukihojiana naye atakubali.
Kwa hiyo unataka kuniashiria kwamba yule mwanamke wako kudate naye?
Haiko muhistoria ya kiupande wangu. Labda kiupande wake. Yani nikitia nianze tia historia na nihesabie ni wangapi. Sidhani kama naweza mtia juu sikupataka nafasi ya kukaa sehemu mtu aikaa na enjoy na mpenzi kama gisi navyo enjoy saa hizi.
Kwa hiyo mlikaa naye kwa muda tu mdogo au?
Hapana hata kwa muda. Kama yeye upande wake achukuliaga tulikaa kwa muda, lakini mimi sikuwa naichukulia hivyo. Mimi sikuwa naichukulia hivyo, yani haikuniingiaga hata.
Imekuwaje yeye akasema wewe ni mpenzi wake? Mlikuwa marafiki au?
Kawaida hisia zake wenda siwezi nikazipinga. Wenda na mimi na za kwangu haziko banaka.
Kwa mlikuwa marafiki. Yeye akahisi ni mahusiano.
Bon, wenda malengo ilikuwa ikuwe vile, lakini havikuniingiaka wenda. Juu mie si hesabu yake. Mimi najua ni rafiki, dada na wengine.
Sawa, tumzungumzie mwanadada anaitwa Lumiere. Yule nilimfahamu.
Okay.
Kama ni mliwahi kudate naye, ni kweli au ndo hao hao? Kwa kusema ni mpenzi wangu na
Ya. Sina kuwa mara mingi nilikuwa nakuambiaga naye. Ule na msemaga paske yeye aliingia na watu, baadhi ya watu wakafahamu fulani na fulani.
Okay. Ndio. Mliachana naye kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi sipatiagi muda mwingi sana mapenzi.
Okay.
Muda wangu mwingi sana huwaga ni kazi zangu.
Okay.
Na ndio maana mtanaga sipendaki usumbufu ya wanawake wengi wengi kusimu.
Ndio.
Naweza kuwa na muda nasema no, hii ni muda sasa kumpatia nikae ni enjoy na mpenzi. Nachukua muda kama ni weekend yenyewe huna kazi, hauna cha kufanya, mnakaa naongea, basi inaishia pale. Nafikiri hiyo ilimchukua nani, yani kupata muda kuonana ilikuwa iko vigumu.
Sawa sawa.
Sasa akachoka.
Kwa aliona unathamini sana kazi kuliko yeye.
Nafikiri ni hiyo, yani mie mapenzi yalikuwa na patia muda sana. Yeah.
Ndio maana kwa umeachana naye.
Na ndio hiyo, na ndio nikwambia nilikuwa mtoto mzuri. Hiyo ukiniambia wa kwanza kufanya naye vile vitu, kufanya hivi na hivi sivijui, naliendaka mikono mweupe.
Unajua.
Mtoto mzuri.
Sawa, ile ni siri yenu wenyewe wawili ndio mnajua.
Si kwangu. Siri yenu Atakupigia na aliachaka na nani nasema kupaparazi.
Akiwepo yeye nitampigia naye atatuambia.
Acha sema kupaparazi akamwanga, akamwanga.
Okay.
Hiyo ni kweli, alisema kweli.
Ndio.
Alisema kweli.
Alichokisema ni cha kweli. Haupo romantic.
Kweli kabisa. 100%, 100% sikumkamataka hata munywele.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Sikumkamataka hata.
Huwa wanasema kwamba mrGave huwa ana date na mwanamke, ila kama anampenda ndo anatembea naye. Kama mpenda akimchunguza kwamba ni kiruka njia, yani wale wanawake ambaye unaweza kuwa kuna demu wako unamwamini lakini unamsikiaga sikiaga na tuma story story fulani. Ule mwanamke wa vile huwa unakaa naye lakini huwezi kudate naye kimwili. Ndo sababu au ndo zile unasema tu wewe ni mtoto mzuri ufanye hivyo vitu.
Yeah.
Kikweli ni kipi hapo?
Kiukweli ni juu sivijui.
Au unakuwa unawatenga kwa sababu huwaamini?
Ni juu sivijui.
Nijua uvijui hujawahi kuvifanya, niseme. Ulifanya zamani ukiwa mdogo, sasa hivi uvijui tena.
Vya zamani. Ni mtoto mzuri.
Kwa hiyo zile wanasema haufanyi hivyo kwa mwanamke ambaye usiyemwamini ni uongo. Kwa unayemwamini unafanya hivyo, ila kwa usiyemwamini hufanyi.
Kumwamini kivipi? Mwamini ni mwaminifu?
Kumwamini kwamba uko peke yake kwake, hujawahi kumsikia na skendo skendo za watu.
Hapa. Sio hivyo. Tatizo ni ile sikukomala mwa hiyo nani.
Ndio.
Maana sio kiltire yangu ya mie.
Ndio.
Napenda wanamke. Napenda kuikala nao. Mimi ni mtu wa kwanza kupenda wanamke. Na ndio kisi napenda kuwaheshimia wanamke.
Ushikaji. Ndio.
Kwa hiyo hiyo vitu usiniulize.
Unasubiri uoe. Ushatoka na wanawake wangapi kwenye playlist yako? Tuache pale kwa mdogo. Toka umepata umaarufu mpaka leo.
Okay. Kutoka nishakatoka na kama ngapi pale? Niseme wangapi? Kama 10. 10.
Katika hao 10 wangapi uliwapenda kwa dhati? Achilia wale wa kudokoa dokoa.
Watatu.
Ndio uliwapenda. Na wao ndo wanakuwa wanakuacha au ndo unakuwa unawaacha kiroho safi?
Mimi wanakuwa wananiacha.
Kwa sasa hivi.
Wanakuwa wananiacha kwa kosa ya unaona wanamke yuko wanakuwa na pupa sana. Kwa kosa wataona labda ujamaa walipotezea muda, au alipata lujamaa, alikia katia mbuzi kambeba, kia katia ng'ombe kambeba.
Ndio.
Mingi bananiacha juu walipata sehemu wakuwachukua naenda, lakini hawaniachi juu ya kusema seme
Okay. Makosa fulani.
makosa fulani, makosa fulani.
Kwa hiyo wanakuwa wanakuacha sababu unapeleka muda sana wa kuwaoa na wao wanakuwa tayari kusema uolewe.
Wenda mimi nafikiria.
Kwa wanaona kwamba kusubiri subiri ni kuchoshana bwana.
Wenda wewe.
Unaamini kwenye kumuhonga mwanamke ni kuongeza mapenzi?
Kumwanga mwanamke ina depend na aina gani ya mwanamke.
Kumpa pesa sana. Okay.
Kwa mwanamke wa hivyo, na pia mwanamke hata hana muda wa kujali pesa yako. Yeye ana muda wa kujali mapenzi yako kutoka kwako. Yaani mpe muda. Hicho ndio furaha. Mwanapigwa mwanamke wa hivyo. Na sasa hivi iko mwe 90% ya hivyo.
Ndio.
Ya wakupenda kwa sababu ukipatia franga ndo anaongeza mapenzi, bali ni bagangite. Ni vichwa vivisha kwa mara sana.
Na wanakuwa wako kimapenzi.
Ndo mimi naaminia hivyo, lakini mapenzi majorite sehemu yote naangukiaga ni sehemu yenyewe wananielewaga sana. Naweza kumpatia mwanamke pesa, nilijisikia nasikia kufanya hiki, nasikia kufanya hiki, lakini sikuwagi na ule mafuta po, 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 mega po, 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 nini po, po, po. Mwanamke anapendaga, mtana anajirizika na hali yangu, narizika.
Wanaojitegemea wenyewe. Okay. Kwa hiyo unapenda kuwatongoza wanawake wenye kujiweza.
Amna wala si kwagi hata na hiyo. Ingekuwa ni hivyo kama natafutaga bebiko nje wa mingi. Kama Kanada nipo na 7, kama
Mwanamke kama hakudai chochote na maana anajiweza. Mwanamke kama hakudai hichi na kile kama anajiweza.
hajiwezi akiwa anapenda. Mwanamke kama
Unahisi zile mega anazitoa wapi kama huwa mtumii saluni, mafuta, unahisi anavitoa wapi na wewe umpe?
bon, Hizo mega anazitoa wapi? Alifanya dili zake na akapata. Unaelewa, lakini sio sasa apata mega ni mwingine mwanaume. No, wewe naye alitumika akafanya ka business kake akapata.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni hivyo.
Tumalize na hili. Nataka tumzungumzie mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi. Mimi ninayemjua ni BRIANA. Leo tariki ya leo upo naye.
Bon, niko naye parce ni rafiki. Namweka kabla amyajua yote. Ule ni rafiki yangu sana.
Okay.
Bi Sexy BRIANA ni rafiki.
Kwa mlianza na urafiki baadaye ndio ukaja na mapenzi.
Hapana. Mimi nilianza na mapenzi. Mimi nilianza na mapenzi. Mimi nakwambia ile bubono. Mimi nilianza na mapenzi.
Wewe ulipomuona ukampenda.
Limoya hii. Mtoto akatoka. Pop. Kia home. Kwa mzee, anakuya home kwa mzee.
Ukamuelewa.
Alikuwa pekee, anakuya home kwa mzee. Ilikuwa 2015. 2015. Kipindi naachia nyimbo yangu ya Babo ina vibre sana ya akaniandikia Facebook.
Ndio inatoka nyimbo iliyokutoa tuseme. Okay.
Hapo si acha tangulia anatoka kimuziki.
Yeah.
Success ya mingi. Akatangulia. Basi akaniandikia kwa Facebook, mambo poa poa. Uko poa nipenda nyimbo yako. Hongera sana. Unakuaga wapi? Hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi. Napenda siku moja tuonane. Yeye.
Ndio.
Sasa yeye hapo si ni star. Na mimi si chipukizi niko nanukia. Kwa hiyo mimi kupata hiyo ndio nasema ni
Chance uko nao sikuacha.
nani message zake, ndio nasema ma DM.
Alikujia mo Instagram inbox.
Kama Facebook Inbox huko. Pia napata vile sasa na kwa msanii sasa. Na namfahamu kwa jina la Marie Goretti.
Ya kipindi hicho alikuwa anaita sana na Marie Goretti.
Unamjua Marie Goretti wa kipindi hiki?
Ndio.
Unamjua? Kwa anaitwa Marie Goretti hapo. Ananiandikia kwa Facebook. Katetemeka. Sala. Tukawa tunachati vipi, poa poa poa. Basi siku moja akasema nakia kuona siku fulani.
Ndio.
Kwa watu wakatoka kuliko ilikuwa ma 11 12 moja fika kunyumba. Fika kunyumba. Fika kunyumba ten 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 ten. Danger. Nikanianzia. Hapo sasa historia zake nishazisikia na sijakaa naye, anazisikiaga tu akokwambia.
Ndio. Sasa alikuwa star, huyu anaongea hivi, anaongea hivi.
Akwambia ule wa kila mtu ule akilewa ule hivi ule. Sasa huyu anapendaga franga, huyu anapenda ikala roho inayala hivi
Vingi sana vya walimwengu.
ndatema aye na ile bubono yangu ingali naendelea, na mimi najua ni mtu iko clear nishinda ndatema aye. Kasa tu asa chini kale roho kesha pale kishikaji kishikaji, lakini roho
Inatamani.
asema kabisa hapa.
Ndio.
Sasa alienda namshindikiza. Namshindikiza Yesu yeye kwa
Yeah, mcheshi mcheshi sana huyu na yule ana
acha nikugusa hata kuko journalist. Baby, munjia naye nigusa baby. Bas mie kwenye niko munjia Aisha nipenda.
Unaridhika, una enjoy.
Siyasema Aisha nipenda. Ndio maana wanaandikia kwa Facebook.
Ukaamini tayari umependwa bila kuambiwa.
Pale pale. Sasa naenda mimi narudia sasa kunyumba. Quartier napata shida. Bajamangu yote. Marie Goretti.
Ndio madam.
Kila saa ni Marie Goretti. Hakumuona uki hapa. Kesho tena kwa nakuja hapa. Marie Goretti. Marie Goretti. Yaani mimi hapo nikapita naanza hesabia.
Mpenzi.
Ndasema ai sasa hapana. Sasa tukakuwa tunazoeana sana. Naweza kumuita Sheri. Na ananiita Sheri. Yeye kule sheria yake anachukulia tu kawaida Sheri.
Ni rafiki ya
Mimi huku nikishapata Sheri ku message hivi quartier mzima.
napendwa.
Niliwaambia ananiita Sheri. Sasa nikabakia na yeye, kumbe yeye mwenzangu iko yake mdunia yake ingine.
Hayupo huko.
Sasa kuingia mdunia yake ingine tukakuwa na ile nani upendo ya kwa mingi sana.
Ni rafiki.
Kwako ilikuwa ya mapenzi, kwake ilikuwa ni ya urafiki.
Unaelewa?
Ndio.
Pendo kwa ya mingi sana. Sasa hii yake ya urafiki na mapenzi nayo muichunguze mzuri. Jua akisikia anatoka na mtu fulani, anasikia wivu.
Okay. Na ulikuwa haujawahi kumwambia kama unampenda? Okay.
Na mie akinichezea iko na fulani na mie nasikia wivu.
Wewe si sawa, wewe ulimpenda?
Juu kwa kutana hatutafanya mwezi hatuyakorogana.
Okay.
Tulikuwa tunakorogana sana. Makomba kila siku.
Kama tu ambao watu wana date. Ndio mlivyokuwa mnaishi.
Komba kila siku me.
Okay.
Hata jua tunafia nini?
Na wewe jua mnafia.
Hata maana atakutana asubuhi na ninaamka tu asubuhi namsirikia. Akinipigia na kata simu na nikimsirikia vile ana
Anakosa amani.
Jua nini anakosa amani?
Na alikuwa na mahusiano yake mengine.
Jua nini ni akose amani? Umuulize na hiyo swali. Uko naona uko na mapenzi kutoka mbinguni.
Kwa kila mtu alianza kumpenda mwenzake kabla hajamtamkia kwamba anampenda.
Na ndio maana watu wanashindwa kunielewa. Wakiona vituko ma Facebook.
Mpaka mnaanza sasa kupendana ilikuwaje?
Kiona hivi?
Mpaka mnaaminiana, mnajihisi sasa huyu ni mpenzi wangu na anasema huyu ni mpenzi wangu. Hapa tupo wapenzi, sio marafiki tena.
Ilikuwa 2020, veillée ya Noël ya 2021, ilikuwa Dar es Salaam.
Okay.
Kwanza hata kipindi ilikuwa confinement Burundi. Tunaongea kawaida, tunaongea, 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 tunaongea.
Kipindi kile anazindua zile nyimbo zake mbili kutoka Dar es Salaam pale kwa Kizenga, mlikuwa mjakuwa pamoja?
Na tukakorogana tena. Wivu.
Okay.
Na alikuwa na wivu. Yeye ni mtu apendagi wa kunigusa.
Okay.
Apendagi wa kunichamba. Apendagi. Lakini kipindi ya Lumia alifanya alimfuata Lumia inbox. Bakabebana naye. Na ndio kwa kuna kitu.
Okay. Na pale kipindi nakumbuka nilifanyaga party mwaka 2018, ilikuwa ya birthday yangu, wewe ukaja na Lumia.
Hapo hapo hivyo ule mkaka namuita bofu kishingo upande.
Yeye akaja na mkaka fulani hivi.
Nishasirika pale.
Huku roho ina
Naye niko na Lumia huku naye kishingo upande nashasirika.
Jamani.
Ndio komba hizo.
Okay.
So ukutana komba hizo unapita sasa moyo funguka. Moyo funguka. Unabakia uko unasoma. Wasema hata kama napenda. Sikia ananistahili.
Kwa hizi habari nasikiaga.
Eske nitaweza.
Sawa sawa. Mpaka mna date sasa, ulikuwa unasema mwaka 2020 ndio mlianza kudate. Uliamua tu kumtamkia live au mliishi tu wewe kishikaji shikaji mwisho ikaingiana umeona mapenzi?
Nilitamka na sijui ile ujasiri tokaka wapi.
Niliona umechoka.
Ujasiri sijui tokaka wapi.
Ndio.
Sijui ile ujasiri tokaka wapi. Mtoto akaingia mumkwabo file maya.
Hakukusumbua kwa sababu naye tayari alikuwa ashakuelewa. Au alikupata na muda wa usumbufu tena kuonesha kwamba mimi nilikuwa na wewe kishikaji unaleta mapenzi ya kuleta zile.
Na mimi nilikuwa chunga useme. Naye huku kumbe mtoto hapa niko na tesa.
Ile ya kike nasemaje?
Handsome anapita hivi mtoto anateseka huku mtoto anateseka hivi.
Jamani.
Anapita hivi handsome anapita mtoto anateseka. Chunga useme. Sasa kwa hiyo ndio hiyo unakutana ni vigumu sana.
Ndio.
Hakuna mwana kia akaniexplique yeye. Akaanza ni detail yeye.
Wewe na yeye nani mkubwa? Kwa kiumri?
Kiumri. Tuko sawa sawa.
Wote ni wa mwaka mmoja.
Tuko sawa sawa.
Okay. Kwa una
Kwanza mimi naweza mshinda hata miezi 2. Tukiangalia nani vya tuko sawa sawa. Ni yeye tu mwanamke.
Maana watu wanapiga makelele wanasema ni mkubwa kwako, wanafanyia vile.
Ni mwili tu mashi, ni mwili alizala mapema, mwili na enjoy mapenzi mazuri, mtoto ananenepa, machafu tunagaramia saa yote tunagaramia.
Ndio. Kutoka kwa mwami. Okay.
Tunagaramia.
Ndio.
Pale BJ yake pale, BJ yake.
Wanasema mjini. Mjini wanasema yeye ndo anakuweka.
Sikia kitu unasema.
Hicho kitu vipi?
Kila siku kila mwisho wa mwezi anaenda retire $300 ya mabezo yake tu. Dennis anaweza weza.
Cheza wewe.
Kutoka kwako wewe au wewe ndo unaenda, yeye ndo anachukua anakupa wewe?
Mie kutoka kwangu. Yeah, yeye hawezi nipatia, iko jukumu yake.
Okay.
Mi jukumu ya yeye mie kukua bien.
Kumtunza. Mm.
Unasikia?
Mm.
Parce que mimi namjua sana kuliko watu wote.
Ndio.
Hakuna mwanza kia niambia yeye hivi. Yeye.
Kuvuma kwenye mitandao pindi iko Kenya, wewe ilikuuma kiasi gani?
Inuma parce que ilikuwa surprise.
Hakukuambia kama atafanya kile kitu?
Ilikuwa surprise na mimi ninamjua.
Mm.
Anaweza tu fanya kitu hapa hata sikukua ulifaa hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Yaani mie sura yake kwangu inaongea.
Mm.
Sura yake akishaniangalia tu pa. Fa hivi, fa hivi na hivi na hivi na hivi. Na maliza.
Mm. Uliamini kwamba ni kweli walikuwa wana date na yule mtu au uliamini kwamba ni mchezo tu waliamua kucheza ya wasanii?
Alikuwa hana deti lakini ya kiujanja.
Okay.
Unasikia? Mwanamke ni wajanja.
Ndio.
Mwanamke ni masiku.
Mm.
Ha?
Mm.
Biko na kwa mwanamke kwa wanaume hapo.
Matatu.
Umwa wa mapenzi, umwa wa kuuza mega na mwingine wa kuuza mafuta.
Mm. Jamani, nilikuwa sijui.
Unaelewa bien? Wewe fo ujue hiyo ndio yenyewe iko kwa sasa hivi. Kama wewe unaweza tafuta. Sawa. Ndio yenyewe iko. Sasa na mimi namuelewaga, wenda
Okay. Mm.
juu mimi nilikuwa najua tu hapa hivi hawezi tu hata sufuri hii moya kipande yake 5% hii anampatia yule bwana.
Mm. Mm.
Jamais.
Uliamini alifuata nini sasa kwa yule bwana?
Niamini alikuwa na malengo na malengo yake ilikuwa ya kitu fulani kia intérêt kenye akikipata kiujanja haifai vile, ndio maana alifaa vile.
Mm. Mm. Unaruhusu hivyo vitu kwake akikuwa na malengo ya kitu?
Siruhusu, hamna, siruhusu, siruhusu,
Mm. Mm. Mm.
siruhusu, njo analyse yangu.
Mm.
Mimi hapa na mapenzi atasema siruhusu.
Uliamini kwamba kuna kitu anakitafuta na sio mapenzi, penzi lako haliwezi zikachukuliwa. Na ile hali ilipotokea, alipokuja kwako, mkaongea naye, mkamaliza tu poa, kitu ambacho Uvira nzima.
Kabla hajakuja kwangu tulikuwa tushamaliza kwa telefoni.
Mm.
Mimi ni mtu namuelewa sana. Ofe namjua. Mbona kamdetaike wiki nje tu kimi namjua.
Mm.
Namjua pa kuko kweli na pa kinidanganya kuko bongo na ikikuwa bongo yafi chaki kitaonekana tu mdejo 3 jours.
Mm. Mm. Kitu gani kilituma unamsamehe sasa kwa haraka? Na uliamini kwa imani yako kwamba ana date licha kuwa hatoi mapenzi yangu yote, lakini una date naye. Kitu gani kilikupa ushawishi wa kumsamehe haraka haraka hivyo?
Juu alifaa vyenyewe nimwambie.
Mm.
So kipindi anatoatoa anatia mtia ma profile, nikaambia kapina atatoa profile.
Mm. Yes, achukua picha yule jamaa akaweka kwa profile. Mm.
Juu mimi nilikuwa napigana. Juu mimi simkatazi kudeti. Iko huru akijisikia.
Mm.
Ya iko huru.
Mm.
Anaweza kadeti, lakini mimi napenda kumficha.
Mm.
Uko msanii kwa najaribu vitu vingine kuficha, si ndio mimi nimwambiaga tu.
Mm.
Hata kama unaweza fanya hivi mimi usiweki juu ya
Unaamini kwamba ni binadamu anaweza akateleza, kwa unamwambia afanye kwa kuficha.
juu ukishaonesha wazi unaniuisha, ndo mimi ndakuwa atake na ndio ilitokeaka.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kusikiaka juu kuna huyo unamwambia juu nikupatie vile fanya hivi, kama ushachana na ule peti nitie ku profile nione hivi na hivi na hivi.
Before fanye hivi. Sawa sawa. Kwa inaonekana jamaa naye alikuwa anaweka masharti yake ili akuumize wewe.
Ya ni masharti ndio nilipitaga pale. Sasa maana ahakikishe ke peti ya kwake.
Mm.
Sasa yeye huko anampa masharti na mimi nampa masharti.
Mm.
Unatoa profile au utoi profile. Na ya mwisho nimwambiaga nakupa saa moja na ingia natoka mulinye nikirudia mulinye utoi profile na kubloke na muda nimero.
Mm. Nikirudi unipi tena. Mm.
Mimi kusema hivyo jasho natoka mtoto wa watu.
Mm.
Banamtia serumu. Ndio nisema ndambloke. Sasa ndio anatoka.
Yeah, kwa ukamzidi power yule yule wa Kenya licha ya kuwa alimwahidi vitu vingi atafanya, akamzidi power.
Sasa hakuna mwenye ananizidi power.
Mm.
Hakuna ofet.
Wanasema mwanamke ambaye ashazalia nyumbani hana mapenzi ya kweli na haiko vizuri kwa mwanamume ambaye hajazaa kutoka naye. Hichi kitu unakionaje wewe?
Mwanamke ni mwanamke tu. Hakuna vya wajazana wanasumbua wanaume.
Ndio.
Na wenyewe wanazaa na wanaishi na wanaume pia.
Ndio.
Mwanamke ni mwanamke tu, ukipata bahati na upate kwa watoto 8, Ukampenda na kisha kulea wende.
Mm.
Watoto si ni watoto. Akie nabo ni watoto. Hata ukumzala utamtuma maji anakusaidia.
Ndio.
Niende pa kubotiki anaweza kusaidia, ni mtoto deja anakuservir. Kwa hiyo mtoto ni mtoto, hakuna mtoto wa huyu na huyu, mtoto ni mtoto.
Ushawahi kugombana na mtu yoyote kwa sababu ya Briana? Mkagombana na mpaka saizi amuongee naye kwa sababu ya chanzo ni Briana?
Sijawahi kugombana wala si msiriki yake mtu akimzungumzia mbaya.
Ndio.
Nakuwa na mind tu, sipendagi CV za zamani, mahistoria manini, lakini si chuki yake.
Inakuwa na kukata ya hauwezi kumchukia mtu.
Juu yeye naongea amujui kushinda mie vile mimi namjulia yeye. Sio naelewa bien.
Tutarajie ndoa wakati gani? Kwa sababu kapo yenu ni kapo ambayo kwa ukitaja kapo mjini sasa hivi Uvira ambazo zina nguvu, moja kwa moja wataanza na kwako na Briana, ndo zingine zinakuja, sababu nyote ni wasanii ambao mko on top na mko kwenye mahusiano. Sasa mnasubiri nini kuvutana, mwekani ndani kama tunavyoona kina Beyonce na Jay-Z wanafanya kazi, lakini huko kwenye ndoa?
Ingekuwa mimi ni mguruguru ya kiselemani selemani kama iko na mtoto
Ungekuwa umeshamzalisha.
ya, lakini sababu siko mguruguru, unachunga Mungu afanye mapenzi yake.
Hiyo ndoa tunasubiri mpaka lini jamani?
Mungu afanye mapenzi yake. Tunaweza panga mwezi wa saba, naweza kuambia saba mwezi wa saba,
Mpenzi mtazamaji, ndio tumechonga mengi na Pastor Gave.
kumbe Mungu anapanga yake. Ndio hivyo, unarizika
Tumalize la mwisho kabisa, tumalize la mwisho ili tufunge mjadala wetu.
la mwisho tena la nishapatia historia. Okay.
Kitu gani kabisa ambacho hukipendi kwa Briana? Yaani unaona kwamba ushajaribu kukimwambia akiache au akibadilishe, lakini inakuwa ngumu. Huenda labda ukiwa naye ndani utakikazia kama mume. Ni kitu gani ukipendi kabisa kutoka kwake kwa haya mahusiano yenu?
Sipendagi kifiki. Akishaamua, yani roho yake ikishaamua tafanya hiki, atofanya haya, viko vigumu.
Okay.
Huko naelewa.
Kwa kipanga amemaliza. Hata wewe mkatalie haiwezekani.
Mpaka ndo hapo sasa anakiaka vikatala sasa vinaweza mletea madhara hapo. Ndio mfano mpatia Nairobi.
Okay.
Kipindi anatetea jamaa kustati, fanya hivi, mimi nikamwambia acha hiyo historia.
Kabla hajafika mbali.
Juu mimi najua kabla balikuwa na macontact, banaongea kabla. Banaongea kabla wakaweza danganyana vyao, contact kapotea. Kwa hiyo hakukuwa mgeni kwangu huyo jamaa. Ni mtu nilimsikiaga. Sasa nikamwambia fanya secret. Ficha, fanya secret. Sasa pale vile ye kama iko maobjectif yake ama na akili yake na mtuma afanye vile. Unaweza piga ngoma leo mpaka kesho.
Okay.
To chunga kwanza, chunga kwanza, chunga kwanza, hiyo tu unachukiaga. Yeah.
Akishaona madhara mbele ndio anajua nilifanya makosa.
Nyo nikiona sasa ndio misamaha inakuja sasa. Na najua lomba misamaha, lomba misamaha sawa.
Wewe hivyo unakuwa unamchiti kimya kimya.
Alomba msamaha sana ni. Nasema
Unakuwa unamchiti kimya kimya juu unaambia ficha, kwa una vitu unafanyaga unaficha sisi tusijue.
kama nakuwa fanya uselemani kimya kimya.
Unamchiti kimya kimya. Unafanyaga hivyo?
Ndio nakuwaga na chiti. Na yeye pekee anajua kama niko msanii, siwezi kosa hata mtu ananiandikia je t'aime na mimi namrudishia je t'aime.
Ndio maana ulimchiti na Esther Mami.
Ni mchiti na mimi ngamchiti na Isamani.
Na Esther Mami. Ndio. Zilipita za chini chini huku na kule kwamba wewe na Esther Mami kuna vitu mliandikiana vya mapenzi, bebe love love tu.
Ndaye kwambia chini chini. Hapana. Siamwandikiaka Isamani hapa.
Yeye aliwahi kukuandikia
Nani? Bo basi.
kwamba anakutaka kimapenzi?
Hapana. Si ni hisia za mtu.
Aliwahi lakini kukwambia na
Sijui kama ndio kuwahi vile. Lakini achana na vile.
alikuandikiaga aje?
Ni makosa hiyo.
Jamani,
Sio bien.
ni mwanamke unamheshimu, hutaki kutoa habari zake.
Yeah, achana na vile. Kawaida. Nisagisi na mie nianze kuandikia sub na ya mrefu na uanze kia kumedia. Mami safi. Ndio hii. Sasa nipenda sana. Hivi na hivi vile iko na niloni. Sio bien.
Mleoteana.
Kuko bana je t'aime. Na unarudisha je t'aime.
Mseme usi.
Hivi na hivi, unarudisha yeye.
Penzi lenu alikutaka, tunavyojua hawa alikutaka, Malkia akaweka kikwazo, akazuia mambo yasiendelee.
Akikupa nafasi unaenda.
Kama mlipita kimya kimya kama wanavyosema nyinyi ndio mnajua.
Kupita nini?
Mpenzi mtazamaji, tunamaliza kama hivi Kipindi chetu cha mapenzi hapa ndo mwisho.
Ni wa mwanamke.
Tulikuwa naye mrGave, ametuhadisia alipoanza mahusiano yake kwamba ndo hivyo, alikuwa na kauoga fulani, sio wa watoto wa kileo, anakuwa mdogo ashajua kila kitu. Yeye ametuonesha hivyo na ametuambia listi ya wanawake ambao ameshatoka nao kama 10 hivyo kwa wanawakumbuka, na watatu ndo ambao aliwapenda kwa dhati mpaka leo hii hapa. Kuhusu masuala ya kuseksi, amesema yeye hajawahi, kitu ambacho siwezi kukiamini asilimia zote, licha kuwa yeye ndo amesema, siwezi kukiamini asilimia zote, sababu huyu ni binadamu na ni mwanaume pia, si rahisi sana kwenye ulimwengu wa leo, licha ya kuwa tunaweza tukasema wapo, lakini kama aliwahi kufanya hicho kitu utotoni, siwezi kukiamini asilimia zote. Sina mengi sana ya kuongea, ni hayo. Asanteni sana, usisahau kudrop comment yako, kulike channel yetu, kushare na wengine waweze kupata habari zetu. Wako Lady Sapna. Ciao.